Cha Qur'an. Hivyo basi wewe unatakiwa ufuatilie namna gani unajiponesha. Mbona unaumwa sana? Mbona una matatizo mengi alafu hayaishi? Unasema umesomewa msahafu mzima. Kweli umesomewa msahafu mzima, tatizo sio kusomewa. Je, umesomewa kwa mfumo wa namna gani? Kuna muda mwingine baadhi ya mashehe wenzetu wanachukua muda mrefu kwenye kumsomea mtu masaa 5, 6, wengine usiku kucha mpaka mtu anasinzia. Lakini kumbe kuna baadhi tu ya siri unaweza ukachukua dakika chache tu ambazo ukizitumia hizo mtu anakwenda kufanikiwa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ghabat minhu ashyau, mambo itakuwa yamempita tu, lakini kwa yule ambaye mambo anayo basi atajua tu kwamba sina jambo geni sana katika ulimwengu wa Kiislamu. Mimi nitaanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama nilivyokuwa nimeweka hapo, pamoja na kumtakia rehma kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Leo tumewaletea kitu kinachoitwa ma fil Qur'an min al-ajaib wal gharaib. Ma fil Qur'an min al-ajaib wal gharaib, yani yaliyo ndani ya Qur'ani miongoni mwa maajabu na mambo mageni ambayo ukisikia unaweza ukasema haya hayapo, kumbe yapo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake amesema maneno mengi kuisifia kwamba ni kitabu bora na ni kitabu ambacho hakuna binadamu yeyote au jini anaweza kuleta mfano wa kitabu hiki. Na maneno haya ni maneno mazito sana kiasi kwamba hawezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatamka kitu hiki ila ndani yake anajua ameweka kitu gani ambacho ameilinda Qur'ani yake. Katika Qur'an al-Karim, baada ya billahi minash shaitani rajim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Lau hii Qur'an ingelikuwa inatoka nje ya Allah, manake inatoka kwa viumbe, basi watu wangekuta makosa mengi sana. Lakini pia katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye ameteremsha kitabu lakini walam yaj'al lahu iwaja, maanake hakuna katika hiki katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kitu kinachoitwa iwaj. Iwaj maana yake kasoro, kombo kombo, tunaweza kusema kupinda. Alhasil ni kwamba vyovyote utakavyotafsiri tamko iwaj katika lugha yako ya Kiswahili, lakini wasomi wanatuambia almail, maana yake hakuna kwenda upande. Qur'ani ni kitabu ambacho kimenyooka kama alivyosema tena qayyima, anasema iwajan, alafu akasema qayyima. Ndio maana watu wa tajwidi wanasema hapo unatakiwa usimame kidogo useme alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, kisha useme qayyima. Hautakiwi useme walam yaj'al lahu iwajan qayyima, hapa itakuwa maneno hayajakaa sawa sawa. Na hii ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema hivi tamko iwaj, Mwenyezi Mungu amelirudia sana ndani ya Qur'an takriban mara 9, lakini mimi nitachukua hii moja nyingine inayosema Qur'ana arabia ghaira dhi iwajin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hii ni Qur'ani ambayo imekuja kwa lugha ya Kiarabu, na sababu ya kuja kwa lugha ya Kiarabu tena akasema ghaira dhi iwajin, maanake hakuna kitu kinachoitwa iwaj. Sasa pengine labda ungejiuliza kwa nini kusema ghaira dhi khata'in, ambayo pengine labda ingekuja ni karibu na maana yako. Wataalamu wanatuambia iwaj maana yake ni adaq wa ashmalu maana. Maana yake likitumika tamko iwaj, katika maana yake lina maana kubwa zaidi na yenye kuenea zaidi, tofauti ingetumika tamko jingine ambalo wewe unalitarajia labda lingetumika hilo. Na akasema wa huwa kamalu alquran wastiqama. Anasema hii ni ishara kwamba tamko iwaj limekuja kukamilisha Qur'ani na kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na ndani yake hakuna kasoro yoyote. Hivyo basi, kwa sababu ya hali hii ndiyo maana Qur'ani hiyo hiyo inatuambia tena, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Subhanallah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Qur'ani hii niliyokuelezea kwa mfumo wa namna hii kwa muktasar, ndio hii hii ambayo watu wa tarehe wanatuambia kwamba walisikiliza majini kama Mwenyezi Mungu alivyosema mwenyewe kwamba Qur'ani imesikilizwa na majini, lakini majini baada ya kusikiliza Qur'ani wakasema ni kitabu ambacho ni ajaban, kina maajabu makubwa sana. Ajabu ni kwamba Sheikh Yusuf Diwani, ni kwamba ajabu inakuja kwamba majini walisikiliza mara moja tu, mara moja. Kwa mujibu wa tarehe ni kwamba walisikiliza mara moja, lakini usikilizaji wao wakagundua ndani ya Qur'an kuna kitu kinaitwa ajabu. Maanake ajabu inapatikana vipi? Yahdi ila rushdi. Anasema yahdi ila rushdi, alafu akasema fa amanna bi. Sasa tamko hili rushdi ni ablagh maana, maana yake katika Qur'an kuna rushdi, rashad, rashadan. Naam, haya matamko yote haya ambayo yamekuja kwa idadi yake 19. Subhanallah, ukisoma katika idadi hii ndio ile idadi ya siri ya aya inayosema bismillahir rahmanir rahim, herufi zilizokuwepo pale, ambayo tunaambiwa kwamba Qur'ani yote vitabu vyote vilivyoteremshwa vimekusanywa katika Qur'an, na Qur'ani imekusanywa katika Suratul Fatiha, na Suratul Fatiha imekusanywa katika bismillahir rahmanir rahim, na katika bismillahir rahmanir rahim imekusanywa katika ile be yake, ile be bi kana makana wa bi yakunu ma yakun. Ndio maana mmoja katika wasomi Muhammad Mustafa Rushdi anasema bilbai bal binutqatil gharrai bal bismillahi wa hamdihi nailul watar.
Naam.
Maana yake kwa kupitia hii be peke yake unaweza ukapata majambo yako makubwa sana. Hayo uweze ukayagundua kama hujapata elimu inayohusiana na siri za Qur'an Al-Karim. Na hapa niko na mwamba hapa Sheikh Yusuf Diwan, na tunamjua kazi zake. Kwa hiyo miongoni mwa kazi zake ni istishfa, kutumia kuponyesha kwa kupitia Qur'an Al-Karim. Sasa Qur'an Al-Karim inaponesha kwa namna gani? Inaponesha vipi? Ndio hicho ambacho tumekukwambia ma fil Qur'an min al-ajaib wal gharaib, kile kinachopatikana katika Qur'an min al-ajaib wal gharaib. Sasa leo katika ajaib na gharaib, kwanza nataka nikupe kitu kidogo kwanza katika maajabu ya Qur'ani. Unaweza na wewe ukatafuta hapo, shekhe unanisikiliza hapo na mtazamaji unanitazama, ni kwamba hii Qur'an imetaja baadhi ya matamko kwa namba moja na kuna siri. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja ndani ya Qur'ani uhai na kifo. Alipotaja uhai na kifo ametaja kwa idadi moja tu, yaani uhai na kifo ndani ya Qur'an vimetajwa mara 145. Yaani hivi vyote vimetajwa kwa namba moja. Lakini pia ndani ya Qur'an majini na mashaitani wametajwa pia mara 88 kwa namba moja. Subhanallah. Lakini dunia na akhira imetajwa kwa namba moja ambayo ni namba 115. Utaona maajabu makubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipanga Qur'ani yake. Hivyo basi tunachotukwambia wewe mtazamaji ni kwamba wewe itumie Qur'an kwa kupitia njia za asrar. Ukitumia Qur'an kwa kupitia asrar unaweza ukapata mahitaji yako katika dunia hii na kesho akhira biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Utatumiaje? Kwa mfano katika Qur'an wataalamu wanatuambia kwamba Qur'ani yote imebebwa na herufi 28. Herufi 28 hizi ambazo zinafahamika kama abjad hawaz, hutti kaliman sa'fas mpaka mwisho. Nadhani kama itakuwa unazifahamu herufi hizo basi utakuwa unazifahamu vizuri, na kama huzifahamu basi rudi katika jukwaa hili au kwa Sheikh Yusuf Diwani na mashekhe wengine watakuelimisha inshallah. Mimi niseme tu kwamba herufi 28 hizi ndani yake zimebeba, kila herufi zina aya, ina aya imebeba pale. Kila herufi unaiona kuna aya imeibeba pale, na kila herufi ina aya kwa idadi maalum kwa mpango maalum. Subhanallah, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka maajabu makubwa sana. Sasa kwa mfano herufi labda ya alif, wataalamu wanatuambia imebeba aya 1219.
Aya hizi ambazo zimeanzwa tu na alif, yani mwanzo wake ni alif. Ulama wanatuambia 1219. Alhasil kuna be. Kwa mfano aya ya kwanza iliyoanza na alifu ni alhamdulillahi rabbil alamin. Aya ya mwisho ni alladhi yuwaswisu fi Aha. Na hapa wametuambia kuna uwiano mkubwa kati ya ile Suratul Fatiha na Suratul Nas. Subhanallah. Kwa hiyo ukijua siri za namna hii, tunatumia jina lako, lile jina lako uliokuwepo nalo wewe, tunaangalia herufi zilizokuwepo katika jina lako, kisha herufi zile tunatazama aya zilizobebwa na jina lako. Kwa maana ukitumia jina lako, kwa mfano labda niseme wewe unaitwa Ali au wewe unaitwa Hussein. Ukiitwa Hussein au Hassan, tutaangalia herufi tatu hizi ambayo ni he, tunaangalia sin, tunaangalia na nun. Kisha tunapataje aya? Maana yake katika he tunaangalia kuna aya takriban 31 ndani ya Qur'ani zimeanza na he, ikiwepo hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Lakini aya ya mwisho ni Mwenyezi Mungu anasema hatta zurtumul maqabir. Ukisoma kwa mfumo wa namna hii utaweza kujua kwamba ala, kumbe Hassan huyu aya zake ni hizi zilizoanzwa na he kwanza, kisha tunafuatia aya zilizoanzwa na sin. Kwa mfano aya sayaqulu sufahau minan nasi, ukisoma aya hii sayaqulu sufahau minan nasi na aya ambazo zinafuatana katika mlolongo wa hizi herufi ambayo ni sin, kisha ambayo aya ya mwisho Mwenyezi Mungu anasema sayasla naran dha talahab. Hapa utakusanya aya hizi na kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaweza kutibu matatizo yako yote, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema Qur'ana arabia ghaira dhi iwajin, ni kitabu ambacho kimekuja kwa lugha ya Kiarabu na makosa huwezi kuyakuta. Na kama unataka kuliamini hilo, basi ingia katika ilmu za asrari al-Quran, utaona maajabu makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika kitabu chake kitukufu cha Quran. Hivyo basi wewe unatakiwa ufuatilie namna gani unajiponesha. Mbona unaumwa sana? Mbona una matatizo mengi alafu hayaishi? Unasema umesomewa msahafu mzima. Kweli umesomewa msahafu mzima, tatizo sio kusomewa. Je, umesomewa kwa mfumo wa namna gani? Kuna muda mwingine baadhi ya mashekhe wenzetu wanachukua muda mrefu kwenye kumsomea mtu masaa 5, 6, wengine usiku kucha mpaka mtu anasinzia. Lakini kumbe kuna baadhi tu ya siri unaweza ukachukua dakika chache tu ambazo ukizitumia hizo mtu anakwenda kufanikiwa kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Hii ndio ambayo kwa kifupi nimeamua kukuletea wewe mpenzi mtazamaji kwamba namna gani matatizo yako yanaweza kuisha, namna gani matatizo yako yanaweza kuisha kwa kupitia Qur'an al-Karim. Nikimnukuu hapa Mustafa Rushdi anasema kwamba bilbai bal binutqati lgharrai bal bismillahi wa hamdihi nailul watar rabbi bifatihati lkitabi min arrada wannasi bilfalaq ihmina mimman khadar ya rabbi bilikhlasi damir man bakha tabbat yada man kada awrama adarar binnasri judd falkafiruna tafar'anu tallahi inna an-nasra kawtharu man sabar araaita makra quraishin kaifa abadaha awalam tara wailun likullin fatamakar. Hizi zote unaweza ukaona labda nasema tu, hizi ni sura ambazo Muhammad Mustafa Arushdi yeye ameona kwamba unaweza ukatawasal kwa kupitia kitabu kitukufu cha Qur'an kwa namna hii na mambo yakaenda. Hayo ndo machache ambayo mimi nimekuja nayo na namna gani wewe unaweza ukapata faida kubwa kwa kupitia siri za Qur'an al-Karim. Naam.
Naam, kabla hujamaliza na kufunga, naweza likaja swali, lakini we katika unachokizungumza sari za Qur'ani yani unaweza kumwelezeaje Sheikh Yusuf Diwani al-Ghazali kunako masala haya ya asrari, na we unamuelewa katika hali ya namna gani?
Maneno niliyokuwa nayo ni sijui niseme ni mengi, sijui ni machache, kwa sababu kule kwetu Tanga kuna kitu kimoja kinaitwa tumbi. Tumbi huwezi kuijua Sheikh Yusuf.
Tumbi maana yake ni kapu fulani mvuvi anakwenda nayo baharini, alafu pale anajaza kila kitu, yaani kilichokuwepo baharini pale, samaki, vitu vilivyokuwepo pale anaweka mule. Kwa hiyo mimi niseme kwenye tumbi yaani ikiwa namaanisha ukiona mvuvi kabeba tumbi usiulize kuna samaki gani, we subiri ikung'utwe ile tumbi alafu ndo utajua. Ikiwa namaanisha kwamba Sheikh Yusuf Diwan kwenye asrarul arqam wa asrarul a'dad wa asrarul huruf alquraniya. Hii tunazungumza albahrul muhit. Mwenyezi Mungu amweke Sheikh Yusuf Diwan, ampe umri mrefu. Kwa kweli ni mtu ambaye kwenye haya hata mimi naongea hapa nimechukua kwake.